Tumeenda sasa kwa sehemu ya kuondoa bunduki kutoka wananchi, Your Excellency. Na unajua kazi yenye tulianzia pale boda ya Marakwet na Pokot na Baringo County. Tayari sasa tumechukua bunduki 602, Your Excellency. Kwa Baringo alone tumechukua 170 guns, Your Excellency. Na hiyo ni kona moja tu, hatujakuja kona hii yote. Hakuna sehemu yote ambayo iko na bunduki kulingana na ile direction ulinipatia na ukapatia IG na wizara yote, Your Excellency, we will make sure that all guns that are in hands of civilians are removed so that people can live in peace. Mngetaka tutoe bunduki ama situtoe? Mimi naomba tu kitu moja. Your Excellency, hii kazi sio rahisi. Niko na marafiki wangu, wengine wamechaguliwa, wengine wanataka kuomba kura, na unajua nini marafiki na hawa, lakini nimekaa na hawa nimewaambia hakutakuwa na urafiki kwa yule anatetea bunduki ikae kwa wananchi. Na hakuna, na hata niseme hapa, hakuna public participation kwa mambo ya operation ya bunduki. Hakuna public consultation, and we will not consult anybody for us to remove guns from civilians. This operation will be targeted, itakuwa intelligence led, na hatutafanya ile ya zamani yenye mtu sijui wamama wanapigwa, wazee wanapigwa, jamii inapigwa. Hapana. Serikali ya Kenya sasa iko na uwezo ile rais aliweka kwa kuleta resources ya kuidentify nani ako na bunduki, nani ana finance mambo ya banditry, nani anauza risasi, nani ananunua ng'ombe ya ile ya wizi. We have the capability to pick those people one by one, Your Excellency. Na kila mmoja atachukuliwa na atachukua mzigo yake yeye mwenyewe. Na wewe rais, sio mimi, wewe ndio ulilete order. Ukasema mambo ni mangapi? Ni ngapi? Ni ngapi? Ni ngapi? Kama wewe unataka kuishi na kuona ufalme wa Mungu, wewe chukua ile nafasi ya kwanza, ujitokeze, ulete bunduki, utafute chief yako, utafute police station karibu na wewe, ondoa hiyo bunduki kabla serikali haijakujia, because serikali ikikujia mambo yatakuwa magumu sana.